Na hata uwape hekima wajue jinsi gani wanaomba ili kuyapokea matakwa ya mioyo yao. Yesu, tunaombea nchi yetu, nchi nzuri ya Tanzania, ya kwamba itawabariki wa Tanzania. Ardhi ya nchi itatoa mazao, mifugo ya nchi itaongezeka, biashara za nchi zitakuwa, na kanisa litafaidika. Lakini pia kanisa washiriki katika kutengeneza uchumi na ustawi wa taifa hili.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa sababu najisikia kuiombea nchi hii. Namwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, full wisdom, full knowledge. Mungu mtembelee. Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hekima yote, maarifa yote yawe juu yake, ajue jinsi ya kuingia na kutoka kwa utukufu wa Mungu.
Amina. Amen.
Tunaombea viongozi wetu wa kiroho uwezo wa kuelewa mambo ya kufanya kupitia maono na mafunuo yakawe wazi. Lakini tunaomba zaidi utupe maongozi ya Roho. Pamoja tunaenenda kwa mwili, lakini Bwana, uamuzi wetu utoki kwenye vyanzo vya Roho. Na maamuzi ya Roho wakati wote yatakuwa sahihi kwa ajili ya ustawi wa kanisa na ustawi wa familia na ustawi wa watu binafsi.
Amen.
Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Naomba ukae. Mungu awabariki sana. Na hisi kuna uwepo wa Mungu kati yetu, lakini pia kuna roho ya maombi kati yetu. Nataka kuzungumza ujumbe unaosema ombi moja kwa ajili ya upenyo mkubwa. Ombi moja. Ombi moja. Once prayers for the great breakthrough. Ombi moja moja linaloshushwa uweponi mwa Bwana linafungua mamilango mingine. Mwaka huu usiwe na orodha ndefu sana. Mara nyingi tumeandika orodha ndefu, lakini vitu vinavyofanana. Lakini mwaka huu unaweza ukachagua mambo matatu ambayo unasema haya nataka Mungu anitendee, nitatembea nayo. Na Mungu atakushangaza kwa sababu katika hayo machache unayachagua na ambayo utayapeleka mbele za Bwana ukiwa serious, utayapeleka mbele za Bwana kwa kumaanisha hayo mawili, matatu au manne au moja tu litakwenda kuleta majibu ya mambo mengi sana. Mpaka utashangaa mwenyewe kwamba mbona mimi nilikuwa nashughulika na swala hili peke yake, mbona sasa Bwana akamimina na mengine. Lakini huu mwezi wa kwanza, unisikilize vizuri, huu ndio mwezi wa malimbuko katika miezi 11.
Amina.
Kwa hiyo ni kati ya miezi mizuri sana ya mwamini kuwekeza katika maombi yatakayobeba miezi yote 11 ijayo.
Amina.
Yaani ujishurutishe kuomba sana mwezi huu. Usiwe mvivu, usilalelale, usikose maombi mwezi huu. Huu ndio mwezi wa mwanduso, mwezi wa malimbuko, mwezi wa kwanza ambao Biblia inasema ni mwezi wa kuangaliwa sana, mwezi Abibu, mwezi ambao Mungu anataka uyajenge mambo ndani ya mwezi huu. Huu mwezi unajenga msingi wa miezi mingine yote.
Amen.
Kama hatutaomba hapa vizuri, tukija kukutwa na baadhi ya matukio ya ajabu ajabu, tusije kushangaa. Lakini tukiwekeza hapa, ndio maana tumesema tutatoa siku moja inayohakikisha mwezi mmoja. Njoo kwenye hayo maombi ukipata nafasi.
Amina.
Funga kwenye hayo maombi.
Lakini kaa na familia yako, muwe na muda wa kuomba na muwe na mambo machache ambayo mmeorodhesha kwamba haya, baba ukiwa popote safarini utayaombea, mama akiwa popote safarini atayaombea, akiwa nyumbani atayaombea, mkiwa kanisani mtayaombea. Kwa sababu tumekuwa tukiandika vitu vingi ambavyo hata kuna wakati tunavisahau. Baadaye ukistuka sasa, katika yale maombi yangu 10, lile la 9 sijaliombea siku nyingi. OMBI MOJA KWA AJILI YA UPENYO MKUBWA. Tunasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Tasoma mistari mingi kidogo, kuanzia mstari wa 4 ikimpendeza Bwana mpaka wa 15. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Tunamwangalia Sulemani mwana wa Daudi alipokuwa na hekima ya maombi. Unajua kuna sehemu Yesu aliwalaumu Mafarisayo, na hata wakati mwingine sisi tuliokoka pia tunalaumiwa. Yesu aliwaambia Mafarisayo hivi, ninyi mnadhani ya kwamba mtasikiwa kwa vile maneno yenu yalivyo mengi. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba kuwa na maneno mengi sana ndio kujibiwa. Hapana. Ana hakuwa na maneno mengi kupata mtoto. Akamwambia Bwana, unipe mimi mjakazi wako mtoto mume, na ukinipa mimi mjakazi wako mtoto mume, huyo mtoto nitamleta madhabahuni. Lakini maombi haya ya kumtaka Mungu ampe mtoto mume ni maombi yalichukua karibuni kutwa nzima. Lakini anazungumza, mpe mjakazi wako mtoto mume, mpe mjakazi wako mtoto mume. Biblia inasema, Yesu anatolea mfano wa maombi. Anasema kuna mama mmoja akaenda kwa kadhi dhalimu kutaka msaada. Yule kadhi alitoka ndani kwa sababu ya kung'ang'ana, sio kwa sababu ya maneno mengi, kwa sababu aliendelea kugonga yule mama. Kwa hiyo Ana anaposema Bwana mwaka huu ni mtoto mume, Ana anaposema mwaka huu ni mtoto mume, Mungu achomoki, lazima alete mtoto mume. Lakini unapokuwa leo mtoto mume, kesho umegeuza, Bwana hata ukimleta wa kike hamna ubaya, wote watoto tu. Bwana ikikupendeza mlete hata wa kike, unatikisa. Alafu ukaona wanakawia kawia, maana umesikia ujumbe wa mchungaji moto, Bwana nipe mapacha kama alivyosema mtumishi wa Bwana. Wewe bwana unayumba katika njia zako mbili. Kama umeamua mwaka huu kumwomba Mungu kazi, muombe Mungu kazi. Sio tena eti Bwana kama ikikupendeza hata ukinipa biashara, wewe biashara hautafanya kwa sababu hujajiandaa, na hata ukipata mtaji utapoteza. Kwa sababu hujajiandaa, unajikuta unayumba sana. Utulii katika maombi yako. Mwambie jirani yako, tulia kwenye maombi yako. Tulia kwenye sala zako. Tulia kwenye dua. Toa machozi kwa jambo hilo. Lia kwa jambo hilo. Mungu atakusikia. Nasema Mungu atakusikia na Mungu atakujibu. Tusiwe, unajua kuna watu wanaomba afu wanafikia kwenye point wanasema na wanajifanya kama Yesu. Eti Bwana kama ni mapenzi yako. Wewe unafahamu kwamba Yesu alipofika kwenye point kusema mapenzi yako ni pale alipokuwa anakwenda msalabani? Wapi sehemu nyingine amesema hivi? Wewe hata hujui mapenzi ya Mungu nini kwenye maisha yako. Eti kimechoka kuomba kwa ajili ya ugonjwa wake. Bwana kama mapenzi yako mimi nikae na ugonjwa huu au bila kuolewa au bila kuoa. Umechoka, sio mapenzi ya Mungu, wewe umechoka. Mwambie jirani yako umechoka. Wala sio mapenzi ya Mungu, umechoka tu. Umeona umepiga piga mdomo mwingi, sasa umeona mdomo wenyewe hauendi, basi unajifanya Bwana kama ni mapenzi. Usiseme Bwana kama ni mapenzi yako wakati wewe mwenyewe hujui mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yako. Kama una hakika mpango wa Mungu ni huo, mruhusu amchukue mtumishi wake. Anakubeba. Maana Mungu akikubeba kwenda mbinguni kwake ni furaha. Lakini usikubali. Hezekia kusema Bwana kama mapenzi yako, alikataa. Ingawa aliambiwa na Isaya unakwenda na maji. Lazima tuwe na kitu mbele za Bwana. Tusibahatishe. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 4, basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeon Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku baada ya kutoa masadaka. Mungu akamwambia, ninaomba kwa jina la Yesu, sadaka hii uliyotoa imsababishe Bwana akutokee. Nasema imsababishe Mungu akutokee. Sulemani akutokewa kabla ya sadaka. Maandiko yanasema Sulemani akatoa sadaka za kuteketeza maelfu kwa maelfu. Ikamlazimu Mungu ashuke aje akutane na Sulemani. Alipokutana naye akampa nafasi, akamwambia omba utakalo, omba wewe mwenyewe unalotaka, sio mapenzi yangu mimi, wewe unalotaka. Mwambie jirani yako unalotaka. Bwana akakutana naye. Tazama huo mstari wa 5. Biblia inasema Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumishi wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri ulivyonena mbele zake kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu. Vijana, sikizeni aina ya maombi, msikurupuke. Tazama kijana, maombi anajiombea, hajifanyi kujua, anasema mimi ni mtoto mdogo, kuna kitu nakihitaji kutoka kwako. Usilete kujua mbele za Mungu. Ruhusu Mungu mzee wa siku, umwambie udhaifu wako, yanayokushinda. Mruhusu mzee wa siku. Akasema mimi bado mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia, na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao. Yani hivi, umenitawaza, umenipa nafasi kati wa watu wengi, lakini sio hilo tu, watu wazima wenye akili, wenye ufahamu. Unapopewa kuwa kiranja wa shule, unapopewa kuwa kiongozi wa shule, nisikilize. Usitumie tu akili yako. Kuna watu wenye akili kuliko wewe. Kuna watu wenye umri mkubwa kuliko wewe. Unapopewa uongozi pale kazini, hata kama wakusimamia section tu, umepewa kitengo cha watu watano, kuna watu pale wana uwezo kuliko wewe. Nenda mbele za Bwana umwambie Bwana akusaidie. Haya pia ni sehemu ya maombi yangu. Mind you, unahitaji kitu mbele za Bwana.
Amina.
Unahitaji maongozi. Hata kama umepewa head of department, umepewa kashughuli, jinyenyekeze pale chini ya mkono wa Bwana ulio hodari.
Amen.
Akasema basi, mstari wa 8, na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao kwa wingi, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Nipe moyo wa adili, niwe mwadilifu, nisiwe mwizi. Nimepewa usimamizi wa fedha, nipe moyo wa adili. Nimepewa usimamizi wa watu, nipe moyo wa hekima. Anataja vitu vichache, na hasa hilo la moyo wa adili, moyo wa hekima, moyo wa kujua kipi nifanye, kipi nisifanye.
Sikiliza Mungu majibu yake, mstari wa 10. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana. Usingizini hiyo ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala ukujitakia maisha ya siku nyingi, wala ukutaka utajiri wa nafsi yako, wala ukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili na kujua hukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Hebu jaribu kuanza kukutana na Mungu leo uso kwa uso. Wewe utamwambia akufanyie nini? Kwanza wengi wetu tutapatwa na pozi hata tujui cha kumwambia. Ule utukufu utakuzunguka pale, ukiambiwa nikufanyie nini? Nipe magari na nyumba, umemaliza. Unaweza kuwa na magari na nyumba lakini usiwe na hekima, usijue jinsi ya kuhurumia watu, kujali watu. Unaweza kuwa na kampuni, utajiri, lakini wewe ni mtu wa ovyo kama Nabali. Kama Nabali tu. Hujali watu, uheshimu watu, usaidii watu. Akasema nataka moyo wa kujali watu. Mungu akasema hilo ombi lako nimesha kujibu. Lakini sikiliza, anaendelea kusema mstari wa 13, na mambo yale usiyoyaomba naye nimefanya nini? Nimekupa. Kuna jambo moja ukiliombea tu. Kwa mfano, nikupe mfano kabla sijaenda mbele. Ukiamua kuomba tu kibali mwaka huu, Mungu akikupa kibali, mengine huna haja ya kuomba naye. Ukiwa na kibali hela zitakuja, ukiwa na kibali kazi itapatikana. Kuna vitu vingine wakati huo unaviomba vinafanana. Mungu nipe kibali, Mungu nifanye kubalika. Ndio yale yale tu. Ndio yale yale. Huyu akaomba moyo wa adili, moyo wa hekima. Mungu sasa anajiachia kwake. Ukumbuke Yesu alichosema, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine mtazidishiwa. Yaani kama utaamua tu kutumika vizuri mbele za Mungu, unaweza ukashangaa kwenye maisha yako ni baraka inayokujia. Akamwambia, na hayo ambayo hujayaomba mimi nitakupatia. Mstari wa 13 anasema, na mambo yale usiyoomba nimekupa, mali moja na fahari, na hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zote zako zote. Na ukienda katika njia yangu usiniache, na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama Daudi baba yako alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako ambazo hujaziombea kuwa nyingi. Jambo la tatu, anapewa mali, anapewa fahari, alafu anapewa umri mrefu ambao kuombea. Ndugu zangu, wakati mwingine tumekuwa tukihangaika hangaika sana, Bwana niongezee siku. Ishi vizuri na Mungu.
Amina.
Ishi vizuri na Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe anavyoona unavyofaa katika dunia hata ruhusu utoke.
Amina.
Lakini kama unaishi maisha ya ovyo ovyo, uishi na watu vizuri, mtu wa hasira, ghadhabu, uchungu, visasi, Mungu anaona unaiharibu dunia, unaharibu watu wake. Kwa nini asikupige kibuti mapema? Kwa nini usiondoke mapema? Biblia inasema wazi ya kwamba watu waovu wengi wanakufa kabla ya wakati wao. Wengi tu. Na sisi tunajua kuna watu wamekufa kwa sababu ya kuvuta sigara, kuvuta mabange, kunywa pombe, uasherati, zinaa, siku zao zimepunguzwa. Sasa anasema kama utatembea katika Kristo, kama utatembea katika Mungu, anasema na siku ambazo hujaziomba mimi nitakupa wewe. Sema amina. Mwambie jirani yako, mwaka huu jua jinsi ya kuomba. Mwambie jua jinsi ya kuomba. Hautakurupuka katika maombi. Utakwenda katika maombi ukiwa umejizatiti kisawasawa. Acha tuangalie mambo matatu kwa haraka. Sehemu ya kwanza, chagua mambo ya kuomba kwa ajili ya kupata ziada. Chagua mambo ambayo unatakiwa uyaombee na ukiyaombea yanaleta ziada. Chagua kwamba nikiombea jambo hili litazaa lingine. Kwa mfano, tazama katika Nehemia sura ya kwanza. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 11.
Nehemia 1 mstari wa 11. Nehemia 1:11. E Bwana, nakusihi, tega sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako, na kuomba sana. Sikiliza, unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Tazama Nehemia. Nehemia hakuanza kuomba kwamba Mungu, nikifika kwa mfalme anikubalie kunipa ruhusa, anikubalie kunipa miti, anikubalie kunipa watu. Ombi lake la kwanza anasema, nakusihi sana Mungu unifanikishe.
Amen.
Ufanye nini? Unifanikishe. Ombi lake la pili anasema unijalie rehema mbele za mtu huyu, kwa sababu huyu mtu ni mkali, huyu mtu ana mamlaka, anaweza kunikataa kuona uso wangu. Sasa nijalie rehema, yaani nikifika anaambie ingia, nikifika anaambie mbona siku nyingi hatujazungumza. Mambo hayo mawili aliyoweka madhabahuni mbele za Bwana. Ukija sura ya pili ya kitabu cha Nehemia, Biblia inasema alipoingia kazini kufanya kazi, sio yeye aliyemuomba mfalme appointment, sio yeye aliyemwambia mfalme naomba tuonane. Mungu akautengeneza uso wa Nehemia kuupa kibali, kwa sababu ya yale maombi yaliyoomba ya kwamba e Mungu unifanikishe mimi na unijalie rehema.
Amen.
Mambo mawili tu. Kilichotokea, mfalme mwenyewe alipomuona Nehemia anaweka juisi mezani, akasema Nehemia hauko sawa. Nehemia akasema mimi niko sawa. Akamwambia no, hauko sawa, mimi nakujua. Tumekaa na wewe hapa zaidi ya miaka 5 6, hauwaji hivi. Na sina mtu yeyote ninayemfurahia anayenipa juisi mikononi zaidi ya wewe. Lazima una jambo linasibu moyo wako. Nehemia akasema isiwe hivyo kwangu nikiwa mbele ya mfalme. Akasema hapana, niambie kinachokusibu. Nehemia akafunguka, akajua ile shughuli imekwisha.
Amen.
Ndio akaanza kusema anataka ruhusa, anataka kwenda kujenga mji wa baba yake. Akaanza kujielezea. Unajua, usijichoshe kwa maombi mengi. Weka mezani pa Bwana vitu vya kueleweka, na Bwana atakujibu mwaka huu. Nasema Bwana atakujibu mwaka huu. Chagua vitu vya kuombea. Chagua. Leo Jumatatu naombea jambo hili na hili. Kesho Jumanne hili na hili. Jumatano nitaombea hili. Alhamisi nitaombea hili. Usiombe tu kwa sababu tu unaomba. Tazama leo kwa mazingira yangu nataka niombee engo gani? Nataka kuombea engo fulani, iombee. Leo kutokana na mambo yanayoendelea katika nchi yetu, niombee mambo gani? Unajua wakati mwingine sisi siku zote tumeongozwa kuomba labda muombee rais, muombee si nani. Kuna wakati unatakiwa kuwaombea hata majaji, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Unataka kumwombea hata bosi wako. Sasa chagua vitu ambavyo ukiviombea vinaleta double ya majibu. Umeelewa? Ombea mambo ambayo yataleta double majibu. Weka vitu mezani, kama nilivyokutolea mfano. Unaposema Mungu nipe kibali leo, ukipata kibali kwa mtu fulani unachotaka atakupa. Ukipata kibali kwa huyo dada, kwa huyo kaka, atakubali umuoe, atakubali uolewe naye. Usipokuwa na kibali, hata uonge utakavyoonga, anatafuna hela yako. Alafu mwisho wa siku anamwambia sina amani na wewe, kwa sababu una kibali. Asante Ayubu kwa kufurahi. Unaelewa vizuri. Nimeona dada mmoja kwenye mtandao amemwambia jamaa amrushie hela sijui na nini. Alafu dada anapongea kwenye simu anamng'onga yule jamaa. Hana kibali yule jamaa, lakini anatumia hela. Ukishakuwa na kibali, chochote utakachoomba utapewa. Ukishakuwa na hekima, interview yoyote utakayofanya utafaulu. Sio kumwambia tu Mungu nifaulishe, nifaulishe. Mwambie Mungu nipe hekima ya kufanya huu mtihani.
Akishakupa hekima, anakupa akili, anakupa kumbukumbu, anakupa uelewa, anakupa kila kitu cha mtihani. Bumbuazi inaondolewa, hofu inaondolewa. Chagua vitu ambavyo ukiviombea vinaleta dabo. Muda hautatosha kusoma kwenye kitabu cha Esther sura ya 7 hadi mstari wa 10 na sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Esther alipokuwa anataka jambo lake kwa mfalme, baada ya kumaliza maombi ya siku 3, yeye alichokifanya akaandaa karamu na kumwalika tu mfalme. I say, kuna watu wanajua hapa duniani wameshaomba na kina Mordekai na Israeli wote wanataka kubadilisha hukumu ya kifo. Esther alipoenda kwa mfalme, mfalme alipomwinulia fimbo, Esther hakuanza kumwambia kwamba tunataka kuuawa. Esther akamwambia, baba, nakualika uje nyumbani ule, kwa sababu najua una wake wengi, unaweza usije, na ukija kula uje na Hamani. Umeelewa? Kuna watu mnahitaji kuwaalika majumbani mwenu ndio watawaelewa. Mkaribishane, mwalikane. Kuna watu hawatatoa ya moyoni usipokaa naye nyumbani kwako ukala. Esther alipomwalika mfalme siku ya kwanza, wakanywa wakala. Esther hakusema kitu. Mfalme akaondoka, akaambiwa na kesho mzigo unaendelea. Siku ya tatu sawa sana yale maombi, Esther akafunguka akasema, baba, nimeuzwa, na bora tungeuzwa tuwe watumwa, ningevumilia, lakini tumeuzwa tuuawe. Mfalme akasema, eh? Nani kafanya hivi? Akasema ndio huyu adui mtesi, nimempa chakula kwa sababu anasema hivi, adui yako akikuomba mpe, kwa sababu unampalilia makaa kichwani. Ndio huyo nimempa chakula adui mtesi. Biblia inasema kwanza mfalme akainuka akatoka kwenye bustani. Hapo Esther hajaomba Hamani auawe. Hapo Esther hajaomba Hamani afungwe. Esther anaomba tu rehema kwa ajili ya taifa lake. Anasema tumeuzwa. Bwana, tungeuzwa tuwe watumwa, lakini tumeuzwa tuuawe kabila zima. Esther anachotaka mfalme afute tu hukumu ya kifo, lakini kile anachokiomba kinaleta miujiza dabo. Umeelewa? Kwa hiyo kilichotokea, mfalme akaondoka. Aliporudi akamkuta Hamani kadondoka chini ya Esther anaomba msamaha. Mfalme hakulielewa, akajua anataka kubaka. Akasema kama mnamdharau malkia, mumdharau nikiwa mbali. Mwambie jirani yako, ukitaka kudharau ndugu yangu au mke wangu, mdharau ukiwa mbali. Ukileta madharau kwa mke wangu na kushughulikia. Ndio mfalme anachosema. Na nyinyi wanaume wengine msio mabogas. Mke wako anadharauliwa na dada zako, anadharau kazoea, acha ampe vijembe vyake. Wewe una akili. Mkeo hata kama akakosea mbele ya dada zako, unasimama na mkeo kidedea. Unawageuka dada zako kabisa, unawageuka. Alafu kirudi ndani unamwambia nao umezidi. Sometimes uwe na akili. Watakudunda waluguru wao, unajua. Kwa hiyo mfalme akasema kama madharau fanyeni nikiwa sipo mbele yangu mimi. Akamwita msaidizi akaanza, sikiliza, huyu anastahili kifo. Esther hakuomba hukumu ya kifo kwa ajili ya Hamani. Lakini kwa sababu maombi aliyoyaomba ni maombi sahihi, ni maombi ya wakati, ni maombi ambayo yanasababisha miujiza mingine. Sema amina. Sema amina. Mwaka huu utaomba maombi yatakayosababisha miujiza mingine. Sema amina. Na hata hapa kanisani tukija na prayer request 3 zinatutosha, tukijua kwamba hizi zitasababisha miujiza mingine. Kwenye familia tukiwa na 3 4 zinatosha. Hizi zitasababisha miujiza mingine, tosha. Na Bwana atafanya maajabu kwa jina la Yesu. Na sasa Bwana atafanya maajabu kwa jina la Yesu. Jambo la pili, ahadi ya kupokea ziada baada ya maombi. Ahadi ya kupokea majibu ya ziada baada ya maombi. Biblia inasema katika kitabu kile Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Nasoma mstari wa 20. Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Atukuzwe nani? Ambaye ni nani huyo? Ni Mungu. Awezaye kufanya mambo ya namna gani? Ya ajabu mno kuliko ya namna gani?
Kuliko ya namna gani? Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi wapi? Ndani yetu sisi, sio ndani ya Kristo. Ile nguvu yako inayofanya kazi katika maombi inaleta majibu. Mungu anatuhakikishia ya kwamba yeye anajibu ziada. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Bwana atafanya mwaka huu. Nasema Bwana atafanya mwaka huu. Chagua mambo ya kuyaombea. Bwana atakwenda kufanya maradufu. Bwana atakwenda kufanya mara 100. Bwana atakwenda kufanya mpaka utashangaa. Nilichoombea ni hichi, kimezaliwa na hichi, kimezaliwa na hichi, kimezaliwa na hichi. Niliombea tu Bwana nataka niwe mfanya biashara, nashangaa biashara fulani imekuja, biashara fulani imekuja. Na kila biashara ikija mbele yako useme siwezi, unajua kwa sababu Bwana akashajibu.
Amina.
Bwana asifiwe. Usiseme siwezi. Umeshamwambia Mungu nataka kuwa mfanyabiashara. Bwana sasa anakuunganisha na watu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Wafilipi sura ya 4. Ahadi ya kupokea ziada kutoka katika majibu ya maombi. Ahadi ya kupokea majibu ya ziada kutoka katika maombi yetu. Biblia inasema Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Wafilipi 4:19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Atakujaza kila unachohitaji, sio sawa na hazina ya ukoo wenu, sawa na ile nguvu yako ya maombi. Kwenye Waefeso inasema usitembee kwa kusema mimi nitafanikiwa kwa sababu nina kaka, nina dada, nina shangazi. Tembea kwa sababu umeomba. Alafu yeye Mungu atakujaza kila unachohitaji kwa kadiri ya hazina yake yeye. Mungu atakuwa anatoa na kukupatia, anatoa na kukupatia, anatoa na kukupatia, na utapokea kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utapokea kwa jina la Yesu. Mwezi uwekeza katika maombi.
Amen.
Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, Mathayo 6 mstari wake kuanzia ule mistari mingi kidogo, lakini mimi nasoma uandika kuanzia mstari wa 26 mpaka 33. Andika mstari wa 26 mpaka 33. Mimi nasoma mstari wa 33 wenyewe. Biblia inasema basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote. Unajua hayo yanayotajwa hapa, alitaja mambo ya vyakula, alitaja mambo ya mavazi. Unapaswa kufika katika viwango ambavyo huwezi kumwambia Mungu, Mungu naomba unipe nguo za kuvaa. Hayo sio maombi ya siku hizi. Naelewa? Nguo za kuvaa wewe utapewa. Chakula wewe utapewa. Kwa sababu unatembea na Mungu, kwa sababu unaishi katika Mungu. Anasema hapa, alikuwa anazungumzia kuhusu usumbufu wa maisha. Unajua ukibaki bado kwenye level ya nguo ya kuvaa mpaka uiombee kila siku, utaombea lini watu wokovu wa roho zao? Kama bado upo katika mazingira chakula lazima ukiombee kila siku, lini utakapoomba kwa ajili ya mambo makubwa? Yesu akawaambia, waangalie ndege wa mashambani, hawavuni, hawasokoti, msijisumbue kwa ajili ya chakula. Ndivyo ilivyoandikwa hapa. Alafu mwishoni anawaonyesha njia ya kufanya. Watumike, wamtumikie Bwana, Mungu atafanya. Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana, naye atabariki chakula chenu, atabariki na maji yenu. Kabla hata hujayanywa ameshabarikiwa. Kabla hujayaombea ameshabarikiwa. Ndio maandiko yanaposema. Kwa hiyo anasema msijisumbue, basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu atatuzidishia mwaka huu. Nasema kutakuwa na mazidisho mwaka huu, na tutakwenda kupokea mambo makubwa, mambo ya ajabu Mambo ya kushangaza. Tatu na mwisho, majibu ya haraka kutoka kwa Mungu kwa muombaji mwenye mguso. Majibu ya haraka kutoka kwa Mungu kwa muombaji mwenye mguso. Omba ukiwa na mguso. Omba ukiwa na mguso kutoka ndani. Omba ukiwa katika hali ya kiroho. Usiombe bila kuleta mguso mbinguni. Omba ukijua kwamba nakwenda kuleta mguso mbinguni. Katika kitabu cha Zaburi ya 34, Zaburi ya 34 mstari wa 6, maskini huyu aliita, aliomba, ndio maana yake. Maskini huyu aliita, maskini huyu aliomba, Bwana akasikia. Maombi ya mguso Bwana anayasikia. Sikiliza sehemu B, anasema akamwokoa na taabu zake zote. Kama umaskini umekukera, umuite Bwana kwa kuugua mwaka huu. Kama umasikini umefikia mahali hutaki, nenda mbele za Bwana umuite Bwana. Biblia inasema Mungu atakusikia kwa haraka sana. Anasema masikini huyu aliita, Bwana akamsikia, akamwokoa na taabu zake. Sio taabu nusu. Sio kwamba namshukuru Mungu sasa hivi kuna nafuu kuliko zamani. Hapana, Bwana akuokoe na taabu zako zote. Bwana akuokoe na shida zako zote, kwa sababu umeomba. Kwa sababu umeomba. Na maombi yako ya mguso yatamfanya Mungu ajibu. Ana alipoomba maombi ya mguso katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza, kusoma pale kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Alipoomba maombi ya mguso, majibu ya kukawia, Mungu akamjibu. Wakati Rebeka analia hana mtoto, lakini haombi. Analia tu. Hana mtoto, analia. Isaka akainuka siku moja, akaenda mbele za Bwana akaomba maombi ya mguso. Biblia inasema Isaka akaomba kwa ajili ya Rebeka mkewe, maana alikuwa tasa. Biblia inasema maombi ya Isaka yakampa mkewe mimba. Wakati mwingine hawa wanawake wanajisikia kuugua sana, wanahangaika sana mahospitalini, lakini hawana muda wa kuomba. Sisi ambao tuko katika hizo ndoa tuombe maombi ya mguso kwa ajili yao. Lakini wapo wanawake kama kina Hana wenyewe, anasema chakula kaa kando, mimi nakwenda mbele za Bwana mpaka kieleweke huko Shilo. Wakati wengine wanawake ni waone mnakuja kanisani kuomba mkiwa peke yenu kwa mahitaji yenu. Yale maombi ambayo mnaomba kwa ushirika ni mema. Yale maombi ambayo mnaomba na wengine ni mema. Sometime jibebe mwenyewe, njoo mbele za Bwana hekaluni Shilo. Umtafute Bwana. Maombi unapoombea nyumbani kwako huko, wakati mwingine havina mguso. Umeomba mara kasimu kamepigwa, halo niko kwenye maombi, niko kwenye maombi, alafu unaendelea maombi ya mguso hayo. Umeomba mara mtoto akasema mama, njaa inauma. Nenda kafungue sufuria, kafungue sufuria kwa haya maombi haya. Bwana asifiwe. Haya maombi kweli. Wakati mwingine unaomba unaomba unaomba, alafu baada sasa unaanza kuzamazama, nasikia watu wanagonga geti. Unajikazakaza kunatoka. Nani? Nani? Mimi nipo kwenye maombi. Hayo maombi. Omba maombi ya mguso, majibu yake ni haraka mno. Nasema majibu yake ni haraka mno. Nenda kaombe mahali upo mwenyewe. Nenda kaombe wakati simu zimezimwa. Nenda kaombe wakati unawaambia watoto na kwenda kwenye maombi. Nimemwambia mke wangu mwaka huu nitakuwa kwenye kona fulani ya maombi, na hapa kanisani naweza msinione wiki 2 au 3, na mjiandae, kuna mahali nataka kwenda na siwaambii. Itakuwa simu inafunguliwa usiku, natoa maelekezo, kutwa niko kwa magoti. Kutwa. Pamoja na upako wote nilio nao na kila kitu, najisikia kutaka kwenda zaidi. Na ili niende zaidi lazima niombe maombi ya mguso. Maombi ambayo kiongozi wa maombi hawezi kuyakatisha na kusema kwa jina la Yesu tumeomba. Unajua watu wengine wakikuona wanalia sana, watu wanaanza kupata hofu kwamba mwenzetu kapatwa na nini, ngoja tukatishe maombi. So wanaona unalia sasa, wanasema labda hapa kuna tatizo hapa. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Wewe unataka kwenda kulia, amen. Sasa nenda.
Kwenye kona yako huko ukalia, hamna cha jana Yesu tunaomba huko. Wewe na Jehova, wewe na Bwana, mpaka Mungu akutokee. Biblia inasema masikini huyu akaita na Bwana akamwitikia, akamuondoa kwenye shida zake zote. Tutaondoka kwenye shida mwaka huu. Nasema tutaondoka katika shida zetu zote mwaka huu. Omba maombi ambayo yatamfanya Mungu kwa haraka akusikie, akujibu, akutetee, akuonekanie. Katika Isaya sura ya 58 mstari wa 9. Isaya 58:9. Isaya 58:9. Biblia inasema namna hii: ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Sema amina. Haya ndio maombi yenye mguso, yanamshughulisha Mungu. Ile ukiita, Biblia inasema Mungu anasema ataitika. Ukiongeza kidogo kulia. Ndio maana mwaka huu usiwe na maombi makavu makavu. Baba, katika jina la Yesu niguse tena, wewe ni Mungu, unajua wewe acha mchezo huo. Anasema ita, lakini nenda hatua ya pili. Umeanza kwa Kiswahili, ita, ita, mguso unavyozidi chozi litoke. Wewe mwaka mzima hujawahi kutoa machozi mpaka upigwe na watu, mpaka uchomwe sindano ndo unalia. Kenda hospitali. Kuna sindano na sisimuka mwili. Wewe peleka hii mbele za Bwana huko. Kwa daktari tulia. Eti kwa daktari ukifika mwili unakusema wewe nini? Haya, peleke mbele za Mungu. Nenda katoe chozi kule. Anasema ukiita atakuitikia. Ukilia, yani Jehova akisikia umelia kwa uchungu kwa ajili ya kutaka ndoa, umelia kwa uchungu kwa ajili ya kutaka pesa, umelia kwa uchungu kwa ajili ya kutaka upako, anasema mimi Gaudence niko hapa, sema. Sasa unakaa unamwambia Jehova umekuja mwenyewe, tulia. Hali ni ngumu ya maisha Jehova. Cha kwanza nipige blessing. Jehova angunyoshia mkono mwenyewe anakupiga blessing kwa malaika. Mwambie cha pili, Jehova usiondoke kwanza, tulia hapa hapa. Hali ya ndugu zangu yote ngumu. Wa bless. Amen. Jehova anasema nipo hapa kwa ajili ya tulia. Na washirika baadhi yao hawana kitu. Wapige bless. Mungu kashuka mwenyewe. Ufanye mzaha tena hapa. Hapo maombi umemaliza, mnazungumza sasa. Umekaa kabisa. Uso kwa uso na Jehova. Kama ni ndotoni, kaja mwenyewe. Usisahau kututaja. Muone atakuja kujitaja mwenyewe peke yake. Kwa sababu Bwana atakutokea. Haya maombi ya namna hiyo ukiomba lazima Bwana akutokee. Sasa akutokea usingizini, usitusahau. Sema Bwana mchungaji wangu pia umkumbuke sana. Katika nini? Mtunze. Basi tutajetaje? Na mimi najua baadhi yenu mtapata mafunuo. Kwani Sulemani si alipata? Na ni mtakatifu wa Agano la Kale, hata jina la Yesu alikuwa halijui. Sisi tumeambiwa tuombe lolote kwa jina lake. Katika Yohana sura ile ya 15 mstari wa 7 na mstari wa 16, andika utasoma kwa muda wako. Nenda kaombe kwa jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa maono, ni mwaka wa Mungu kukutana na sisi kwa sababu ya aina ya mpangilio wa maombi, aina ya mguso wa maombi. Yohana 15 nimesema mstari wa 6, mstari wa 7, afu mstari wa 16. Hiyo utasoma kwa muda wako. Inasema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu nami nitafanya. Anasema mstari wa 16, sio nyinyi mlionichagua, mimi ndio niliwachagua. Kwa sababu hiyo ombeni mtakalo, hilo mtatendewa. Mwaka wa kutendewa pale uliposimama. Nasema mwaka wa kutendewa pale uliposimama. Na Bwana atakwenda kufanya maajabu. Mwambie Mungu kwa maneno machache mno. Taja mambo mawili au matatu unahisi kwamba ungependa Mungu afanye. Kama uko karibu na mke wako, hebu nongoneni kidogo hapo. Kama uko karibu na mkeo mnaweza mkanong'ona naye. Nong'ona naye kama mko karibu naye. Mambo gani mnataka? Hakuna haja ya sauti kubwa kwenye mambo binafsi. Omba tu. Taja mambo machache hayo ambayo unafikiri kwamba Mungu akifanya hakika kutakuwa na kitu. Kutakuwa na kitu. Kutakuwa na kitu. Kama ni hekima omba, kama ni akili omba, kama ni kibali omba, kama ni biashara, unataka kuwa biashara omba, kama unataka kazi nzuri omba, kuwa msomi omba, omba tu. Usiogope, omba.
Kama unaona kwamba ukiingia katika ndoa itakusaidia sana kwenye wokovu, omba. Omba kabisa. Usidharau swala hilo. Kama unahisi ukipata ndoa itakusaidia sana kwenye wokovu, usiingie kwenye uasherati, usiingie kwenye zinaa, ombea hilo. Ombea hilo. Kama unahisi ya kwamba itakusaidia ukiwa mchungaji, omba Mungu akuite. Kama unahisi ukijenga nyumba utajisikia amani zaidi kumtumikia Mungu, omba kwa ajili ya hilo. Kama unahisi ukipata gari itakuwezesha kuja kanisani haraka kwa kasi, mpendwa, omba katika hilo. Mungu atatenda. Nehemia akaomba mambo mawili tu, akasema unifanikishe. Kama unataka mafanikio, mwambie Mungu akufanikishe, omba katika hilo. Na akasema unipe rehema mbele ya mtu huyu. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amina. Weka mikono miwili juu. Mungu, nasimama na maandiko mawili. La kwanza katika Isaya 58:9, umesema uniite nami nitakuitikia. Na umesema utakapolia nitasema mimi hapa. Na katika Zaburi ya 34:6 umesema maskini huyu aliita, Mungu akamuitikia, akamwokoa na taabu zake zote. Mungu, mwaka huu utusikie tunapoita, utusikie tunapoomba, useme mimi hapa kwa kila chozi linalodondoka kutoka machoni petu. Ulilithamini chozi la Hana, ukampa mtoto Samueli na ukampa baadaye watoto wengine watano mbali na Samueli. Mungu, katika Waefeso 3:20 umesema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Atukuzwe ndani ya kanisa. Baba, jitukuze kwa ajili ya wazee wa kanisa. Jitukuze kwa ajili ya watendakazi. Jitukuze kwa ajili ya washirika. Jitukuze hata kwa ajili ya waongofu wapya. Jitukuze hata kwa ajili ya wageni wetu. Jitukuze hata kwa ajili ya watoto wetu kwa jina la Yesu. Roho zilizokuwa zinakufuatafuata na zikemea. Roho ya umasikini iliyokukela iondoke kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini ijikunje, iondoke, ifedheheke kwa jina la Yesu. Uwe na kibali kwa mtu yule. Uwe na kibali kwa kazi ile. Uwe na kibali kwa biashara ile. Uwe na kibali kwa huduma ile. Uwe na kibali kwa ndoa ile. Uwe na kibali kwa mipango ile. Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Akupe rehema. Akupe rehema. Akupe rehema kwa watu walio wakali ambao hawajali watu, wewe upate rehema machoni pao. Upate rehema machoni pao. Upate rehema machoni pao. Na utakuwa na kibali kwao kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tunaweka maombi yetu mwezi wa kwanza kwa ajili ya miezi yote 11. Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa na wa 10, wa 11 na wa 12, kukawe na shwari kuu, kukawe na baraka kuu, kukawe na afya kuu. Watu wako wawe na afya, wanawili, wapendeze zaidi ya Danieli, wapendeze zaidi ya Meshaki, Shadrach na Abednego, wawe wazuri zaidi ya Absalom, wawe wazuri zaidi ya Adonia, wawe wazuri zaidi ya Malkia Esther. Bwana, tenda kwa jina la Yesu. Mikono hii tuliyo nayo ikavune kama Isaka, ikavune kama Isaka, ikavune kama Isaka. Baraka kubwa ya mwaka huu ya kiuchumi ije juu ya kila mmoja, ikae juu ya kila mmoja, impate kila mmoja. Na watoto wetu wanapojiandaa kutaka kurudi mashuleni, Mungu awatangulie, Mungu awalinde. Fedha zote kwa ajili yao zipatikane, fedha kwa ajili ya mahitaji yao zipatikane, fedha kwa ajili ya mahitaji ya wazazi zipatikane, kusiwe na upungufu kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani umekemewa. Na tunakukemea. Tunakukemea sisi. Ninakukemea shetani. Huna nafasi juu ya maisha ya mtu yeyote.
Iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe alfajiri, iwe popote Zanzibar, nje ya Zanzibar, una nafasi ya kumgusa mshirika wetu, una nafasi ya kumgusa anayetufuatia kwa njia ya YouTube, una nafasi anayetufuatia kwa njia ya baraka, Mvua za Baraka. Watu wetu watakuwa salama. Wote ambao wanafuatia kupitia Mvua za Baraka tumewaombea. Mbaraka wa Bwana mwaka huu ukawe pamoja nao, nguvu ya Bwana ikawe pamoja nao. Mahali palipokuwa pameshindikana pakawezekane, nira zikalegezwe, vifungo vikalegezwe, mikatare ikakatike, minyororo ikavunjike, na Bwana uwe Bwana juu ya maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umenisikia. Tunapokwenda kuwabariki watoto wetu, kubali ibada yetu ya baraka kwa ajili yao. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Sema amina. Utachagua mambo ya kuomba mwaka huu.